Majamaa, mimi naambia ni Bulanda pale Udhumo, huyo MC anachachisha. Huyo MC si atulie tu, MC anachachisha. Oh, sijui oh, nyinyi hapa mtatupanga, sijui nini nini. Atulie mjamaa. Hakuna mtu ampeleke huko normal. Kila mtu anakwenda kuona Mzangila, atulie. Huyo MC jua anachachisha, anachachisha. Majamaa, nasema mkijua, sasa kuna 8 bulls zimetolewa na viongozi wa Rift Valley, zinafaa kwenda wapi? Huko Bondo mjamaa, kusaidia kumourn na kucelebrate Raila. Wale jamaa wanapenda kwenda kwa Mangata kunyam. Mimi nakwambia sasa kuna form. Form mnapelekewa form jamaa. Huko itakuwa tu ni manyarges, nyarges jamaa tu utakuwa kiminya kuminya. Na bado hesabu zile zinapelekwa na wajamaa wa area Nyanza mjamaa. Hiyo area erao itaka kama zizi ya ng'ombe. Juma ng'ombe zitaka kuja hiyo area mjamaa. Bulanda. Majamaa, mimi nakwambia sasa ndio hiyo. Imebaki pia Obama jo ametoa kitibiti kake hapo kia kufanya nini, kia kuangalia Rao. Imebidi. Hiyo pia nasema yenyewe Rao naye alikuwa ni fadhila. Imebidi pia ya banje. Jua jamaa wa Udhumo angemgeuzia. Mimi nakwambia ni Bulanda. Huko Nyanza jamaa angemexchangeia si ati nini, wewe jua. Bulanda. Majamaa, watu wa KDF wamemoniaje wanataka kutumia chopa kutoa bodi ya Raila kutoka wapi? Kisumu Airport mpaka Mamboleo Stadium. Juu wameona wakitumia barabara mjamaa watafika usiku. Ama utafika kesho saa 2 asubuhi. So unajua kile kilifanyika hapa Kanairo. So umemoniaje hapo tu ni chopa. Jumuiya kesho la ndapo airport. So nikichukua tu chopa kumuingiza Mamboleo Stadium. Bulanda. Majamaa, nasikia wajaste Udhumo washaanza warm up. Sasa tu wako tu kwa street wanakula tu round wanangoja mzae land. Mimi nakwambia kwanza watu wa Kondele wamechachaje, wamesema wanataka kuona Rao. Alafu wamesema hawataki kuona Rao raundi moja, wanataka kuona Rao lap kadhaa. So jamaa anakula lap anarudi kwa line, anakula lap anarudi kwa line. Udhumo mjamaa jo, lakini kesho jo msichome mjamaa. Kesho naye msichome. Kesho tu watu wa hold, unajua? Mimi nakwambia ni Bulanda. Majamaa, Kisumu naye kumechacha, si ati nini. Wow. Wajamaa wamejitokeza, wamesema hakuna kwenda kupumzika. Wamesema ni aje, wanangoja mzae ingie maeria. Au huku naye ni Bulanda mjamaa. Huku serikali usipojipanga, hao jamaa wakachukua hadi sanduku waingie nayo, watembee nayo mpaka Bondo. Juu ni Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Huku kwa mneti si kuna propaganda mingi. Ati oh, Rao alikufa 2 weeks ago. Oh, bla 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 bla. Wajamaa, iko hivi. Wacha tu assume Rao alikufa 2 weeks ago. Nyinyi mnafikiria bibi yake Ida Odinga anaweza kaa hivi hold your news ati kuwafurahisha wakati inamuumiza kwa roho? Ati kwa sababu anataka control news. Nyinyi mnafikiria watoto wake ati Winnie, ati Rosemary ama Junior wataka tu hivi wakijua buda wao amededi ati una control news, una hiyo pain. Ati kuwafurahisha. Bulanda kwa mtu kama hiyo. Sio kwa hivi. Kuna couple of videos zimetokelezea zikionyesha na evidence yenyewe Mzaeli kwa area fulani inajulikana kama nini, kama India. Kama kuna video fulani ya CCTV imetokelezea imeonyesha akiwa kwa emergency hapo akiingia nini kwa hospitali. Ukiangalia kindi kwa hiyo video utaona bodyguard wake wangapi, wawili. Kuna Morris na kuna yule mwingine ajulikanagi sana. Alafu pia kwa CCTV ukiangalia time inakuonyesha ilikuwa siku gani, siku ilifanyika na mwezi ilifanyika mjamaa. Bado kuna wasoko na gasi ya kuuliza ati mbona Ida Odinga kwenda? Kwani mtu akiwa mgonjwa ukipeleka mtu hospitali unajuanga atakufa? Ati sasa ndio uende huko ndio useme yeye alikuwa na bibi yake huko. Acheni hizo. Sasa zingine mtu unaweza enda tu hospitali bibi yako abaki pia maeria akicontrol vitu, akicontrol vitu. Hakuna mtu ajua wakati mtu akienda kwa hosi ataenda manyuri, sio nafanya na yeye. Wacheni hizo mjamaa. Na pia mjue kuna video nyingine imetokelezea ikionyesha Rao akiwa kwa hospitali akikula lap hiyo maeria. Wacheni Bulanda mjamaa. Alafu kitu fani ati Rao alikuwa shapanga, alikuwa anafaa kuja Thursday. Nyinyi jueni hivyo, alikuwa anafaa kuja Thursday. Lakini sasa Mungu akaamua asikuja akiwa hai, akuja kama manyuria. Mimi nakwambia ni Bulanda mjamaa. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda au mafollowers wa Rao, manze respect. We jua jana venye Rao letu, kuna mjamaa alitembea kutoka kwake mpaka JKIA, kutoka JKIA akatembea paka Tao, kutoka Tao akatembea paka Kasa, kutoka Kasa akatembea na mwili paka Lee Funeral, kutoka Lee akaenda Maeria. Yaani mjamaa siku mzima jana kuna mtu alispend tu akiwa tu Kalesa, akikula tu round, anakula tu round kwa sababu ya Rao. Bulanda mjamaa, respect. Majamaa, huyu Justin mnamkicha hapa, huyu jamaa ni KDF. Alafu Manman amekuwa in charge ya kushughulikia mwili ya Rao. Huyu Manman amefanya kazi best, mimi nakwambia. Yaani amekuwa tu akiangalia body poa, hadi time inafungwa, time inafunguliwa kwa hapo, alafu ako careful yani. Huyu Justin amepiga shughuli fiti yani. Huyu naye tunam appreciate, ame make sure Rao ako fiti, ako best in the world. Bulanda.
Raila should not be tear gassed in death. He has been tear gassed enough when he was alive. Please let us not cause a situation where he is tear gassed again when we are escorting him.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda, sio kwa hivi. Watu wa Udhumo, mnaambiwa tu kesho Rao akifika hiyo area ya Udhumo, jo mnaambiwa mbehave.
Oburu amesema Raila amepigwa tear gas ya kutosha, na amesema mjamaa kwa kifo jo msipige tena Raila tear gas tafadhali. So anasema kesho jo mubehave na mafedi pia kesho jo yenyewe behaveini. Anasema tu mwala watu wakamkomon Raila vizuri. Kesho anasema tu tear gas mjamaa zisiingie Bulanda. Majamaa leo dhumo juogi na kombi iko rada kitu iko. Leo mairia tunasema wanafanya hata vitu zenyewe hata wenyewe wajua unafanya nini. Leo tuna mjamaa tu ako chini ana roll. Ukimuuliza ulikuwa dunini anakwambia jui. Leo nakwambia juogi kwa hiyo mairia. Hiyo mairia sana nakwambia ni mamiti mjamaa, wengine wanatembea mpaka na maaro yani. Juu ni Bulanda si ati nini. Ya hiyo spirit lazima ingie ingie. Hai, mimi nakwambia ni Bulanda. Na watu sipokarada inaweza kachukua jamaa kadhaa. Juu ni Bulanda.
Mawolangala. Noma sana. I've been looking at the videos. Yeah, your service wameweka Raila Kasarani, and I had Winnie singing her father's favorite song. I have seen Uhuru Kenyatta bawl his eyes out. I don't know what Kenya is in for right now. Cannot imagine what awaits us because it's not good. You guys might say he betrayed us in the end, but you cannot throw all he did in his political career because of that one situation. Yes, I understand it hit us hard, but it is not fair. All he went through is now null and void. Tuache mchezo, guys. Let's not reduce his life's work to the one mistake he did. Let's not forget that he fought for democracy. He's the reason why we have multipartyism in Kenya. He's the reason why we can go outside and demonstrate and pick and sense and literally voice our own opinions. Let's not do that to someone who fought so hard, who went through hard times as a Kenyan to get us here. Yes, probably he had his own reasons and he had his fair share of gainings. But at the end of the day, didn't his decisions back then make a better Kenya now? Like, how many of you would go outside and fight Moi and get 8 years of prison without trial? Tujikaze, because guys, we are in for a ride. Tutakipitia. Na kama hujachukua kura, please do that now. History ya tribalism, history ya, oh, my leader is dead, oh, who am I going to elect? We will find that out. Take your votes now. By 2027, tutakuwa tumefigure out who is perfect for our country. But as of now, take your votes. Ndio hata zikiibiwa in future, God forbid, we have a right to speak. Tuta speak up and we will have proof that we won because we voted. Sasa ukishasema, oh, mimi msinikati, please go and take your voters card.
A police officer has been arrested by the police. Why? For shooting and killing a woman who is believed to have been mourning the death of Raila Amolo Odinga as of the time of shooting. Now, of course, the police service says that this matter is under investigation and the Independent Policing Oversight Authority, that is the IPOA, are working hard to expedite these investigations and come to a conclusion of what really transpired during that shooting. More details here to come. Stay tuned.
Two names, Tundu Lissu, Kizza Besigye. Tundu Lissu in court anauliza his guys, his boys, munaenda mazishi ya Raila? Then the boys were like, sijui tunapanga. Akamwambia, no, you have to. Munaenda Bondo, you have to. This is a man who's charged for treason, but all he's thinking about ni Raila. Tuvuke boda huku kwengine, Kizza Besigye. Kizza Besigye told them, mimi mkiniachilia niende mazishi, after that mniue, I will die in peace. I will die in peace. Who is this Raila? And the songs that are dedicated to him? Ni mimi niliona Chris Brown. Yo. Anyway, the cyber crime law, we reject. We have a date with destiny. One time.
Wakenya nyinyi ni manongwe sana. Nyinyi ni madingoingo, nyinyi ni blood. Yani you guys are beyond redemption. Mi hata sijui nitasema nini. Yani hata mwili ya baba haijapoa. Mwili ya baba haijapoa. Mshaanza kusema oh, kwa hizo siku 7 mnataka mwekewe siku moja ikuwe siku ya maandamano. Ya nini? Mnataka kuandamana mkienda wapi, mkifanya nini? Eh? Ati oh baba alipumzika kitambo juu Ida Odinga amekuwa Kenya, mbona hajakuwa na bwana wake kwenye yuko? Shida yako ni nini na kuhusu na nini? Mambo ya watu wawili na kuhusu na nini? Eh?
Kenyans ati sasa huu mwenye amenichokesha ni huu mwenye anasema ati baba, ati Mungu amekumbuka Wajaluo, sasa akumbuke Wakale. What are you saying? Hiyo comment hata inamaanisha ni nini? What are you trying to say? You guys are beyond redemption. Wacheni baba apumzike in peace.
Kweli Raila amekufa, kwani kuna ajabu gani? Mwanadamu zake zimetimu, ametangulia na sisi tuko njiani. Lakini kama kuna alokufa leo, kuna wanasiasa leo wamekufa wengi, wengi, wengi. Kuna tena cha baba ansema, baba ansema kanzenge baba.
Halo Raila. Habari baba. Uko wapi bwana? Watu wanasema ati wewe umepiga karaya teke bwana. Wewe uko bwana gani? Eh bwana, sikuja hata kwa TV useme mimi niko, kwa sababu wa Kenya sasa hivi tunalalamika sana ati wewe umepiga karaya teke, wengine wanasema sijui wewe umeenda Dubai, sijui wewe wengine wameenda wapi. Sikuja utuambie baba wewe uko wapi bwana, kwa sababu wewe unajua ni mtu ya maana sana. Eh. Oh, unajipanga 2027. Oh, haya sawa baba, asante sana. Bure kabisa.
Salam guys. Ni sisi tu ndo hatujitumi, but tukitaka inaweza ikatendeka. Look at these beautiful scenes watu wakitembea. We have the numbers. Tuko na nguvu. We have the oomph. Cheki hapa airport. Tuliingia ndani, tukafika mpaka kwa ndege na mpaka ndani ya ndege. Eish baba. Who is the king of maandamano? Even in your absence, you're still telling us. My children, you still got it. Mimi sijasema kitu. But I don't believe in coincidences. Yes. Whatever you're thinking, I'm also thinking. Mwito ni ule ule. One time.
Hi Kenyans, mi sina maneno mingi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua live zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.